Naam, sehemu ya 107 ya usajili wa Kenya inaweka katika katiba ya Kenya inaweka wazi haki ya kupata kitambulisho kwa Wakenya wote bila ubaguzi. Hii ikitajwa kwamba ni stakabadhi muhimu kwa shughuli mbalimbali kama vile kutafuta ajira na vile vile kuweza kutafuta hati miliki ya ardhi, umiliki wa gari au mali ya aina yoyote ile. Mwanahabari wetu basi Mohamed Mahmoud anatusimulia yanayomkabili mzee mmoja kutoka kaunti ya Wajir kwa jina la Abdi Hassan ambaye kwa sasa amefikisha umri wa miaka 49 lakini hajawahi kupata kitambulisho tangu kuzaliwa kwake. Serikali inasema kwamba ongezeko la wakimbizi kutoka mataifa jirani ya Ethiopia na Somalia ndio kumechangia tatizo hili. Je, ni nini kinachofanywa kwa hivi sasa kukabiliana na tatizo hili? Mohamed Mahmoud na maelezo zaidi.
Kabla ya miale ya jua kutoa nuru kwa wakazi wa kaunti ya Wajir, sauti za ndege huikaribisha siku nyingine njema, sauti za kupendeza zinazoamsha kina mama kwenda kutafuta maji ya matumizi. Nyumbani kwake mzee Abdi Hassan, mkewe anatayarisha kiamsha kinywa kabla yeye kwenda malishoni. Mzee Abdi ni mmoja tu wa wakazi ambao hawana stakabadhi muhimu ya kumtambulisha kama Mkenya halisi. Kengele hailii bure hadi pale inapochokozwa, na ndiyo shughuli aliyosalia kuifanya mzee Abdi Hassan ya kuwafukuza mbuzi vichakani. Amali yake ni kwenda malishoni, kwani mbuzi ndiyo mali ya pekee anayomiliki.
Mtu hapana hana kipande, tajiri yake hana, haifiki mali, haifiki mali. Ile shida ambayo tumekalisha mimi hapa ndio hiyo.
Ukipakana na nchi jirani ya Ethiopia, mji wa Bute umesahaulika wakati wa kutoa vitambulisho. Na kama wasemavyo wahenga, gari la maskini ni miguu yake. Mzee Abdi anaogopa kutumia usafiri wa umma kwa hofu ya kukamatwa na polisi.
Naweza enda Gurar, lakini siwezi panda gari, mimi nagoba, lakini mimi nakanyaga mguu mbele hii Wajir sini karibu, siwezi enda
Ni safari aliyoianza alipofika umri wa miaka 22, lakini miaka 27 baadaye bado hajafaulu kupata kitambulisho.
kutafuta kitu si, hakuna. Mimi tu chunga kaunti yako, kaunti yangu ni tu, hakuna mahali ingine ni naweza enda.
Ukosefu wa kitambulisho ukisalia kuwa mzigo wanaoubeba kwa miaka mingi, huku kisingizio cha kuwa wakimbizi kikiendelea kuwagubika. Vijana, wazee na akina mama wasisazwe.
Wakimbizi huwa wanaendanga ile town kubwa kubwa mahali wanaweza kujificha. Hapa we mwenyewe ukikuja tu ushuke kwa gari unajulikana we ni mgeni hapa.
These are transit area from people from Ethiopia, from Somalia. So you expect, you can suspect, you can very easily and very rightfully suspect there could be a number of people who are not actually Kenyan.
Hapa hawajasoma, wengi wao hawajaenda shule. Kutosoma imekuwa kisingizio ya kuwa hawa wametoka Somalia. Waa ogahay ajaa wax kasta hala soo sheegay dhibaatadeeda b.
Tatizo la kukosa vitambulisho likamtwika mbunge wa eneo hili Ibrahim Sanei kupokea orodha kamili ya wale waliokosa stakabadhi hii muhimu.
Na walijaribu kukata kitambulisho wakiwa na 18 years, na saa hii wamefikisha hata 30 something, wako na watoto 5, 4. Hiyo shida ndio imekuwa mingi sana.
Kulingana na naibu kamishna wa kaunti eneo la Gurar Benjamin Zioka, hakuna yeyote aliyebaguliwa kupokea kitambulisho.
Of course, definitely there is a question mark as to why somebody has attained 30 years old without an ID. So what we do in such cases, we have them first of all vetted by the elders of that community. Then after that, we issue them with IDs and there are no problems at all.
Mzee Abdi atasalia kukosa kujitambulisha kama Mkenya hadi lini? Je, ni kukosa elimu au utepetevu wa serikali?
Hata ukiwa na makaratasi bado kuna kusumbuliwa, kuna kubaguliwa. Na hiyo yote inanikumbusha tunaomba tukubaliwe kuwa Wakenya kwa sababu sisi ni Wakenya. Ni ombi.
Huku uchaguzi ukikaribia, wengi wakaazi hupuzilia mbali shughuli hii kwani hawajihisi kama Wakenya halisi.
Abdi Hassan ni mmoja tu wa wafugaji katika eneo hili la Wajir ambao wanamiliki mifugo tu, kwani hawahitaji kibali kama vile kitambulisho kuwanunua. Lakini punde tu baada ya kiangazi kuangamiza wanyama hawa, atasalia maskini na kukosa pa kutorokea. Mohamed Mahmoud, KTN Leo, katika eneo la Bute, kaunti ya Wajir.